Kinakufanya uishi ulivyo ndivyo ulivyojitafsiri. Nenda kwa Mungu uone atakavyokutafsiri wewe. Waombaji wanaelewa. Kuna namna ukienda mbele za Mungu kuomba, akikufunulia kitu fulani, unaomba kupona kupofuka. Yaani ukiingia kwenye toba kuwando, Mungu nisamehe na vya masalaba na nini na nini, uko kwa gejo mbili. Ukiingia kwenye undani kupona kupofuka. Usiombe siku hiyo Roho amekujaza ubaki ukugona masiku mingi ukatere mbavu siku baba lenga ndio kugute nyiputo miako. Kwa nini? Anakupa tafsiri halisi guifujure, lakini kiala kumyaka ulikuwa ntengo fijo. Wewe ni wa thamani. Hebu piga picha, mtu anasulubiwa msalabani kwa ajili yako. Tena asulubiwi kisela, anasulubiwa kwa aibu. Denga kwa jogo watiswa salo wufwe domo kwa temfwe bongo ni tulo niendelee kuko niweke na mtu mfwe. Sasa yeye kubwa kuliko yake. Unanielewa nachongea? Kilichoko ndani yako ni kikubwa, ndio maana Mungu ametaka ujue ufanye nini. Jambo la kwanza, pointi ya kwanza ambayo jana tulianza nayo, tukasema kwamba muamini Mungu kwamba amekuumba na ameweka kitu cha thamani kubwa sana ndani yako. Muamini Mungu. Usipomwamini hauwezi kujua. Nilikwambia amini maana yake pokea au kubali bila tashwishi. Amini maana yake menye ojo numuitike Kinyakyusa imani si ruitiko. Yani nimekubali kumwamini Mungu bila mashaka kwamba mimi ni mtu sahihi. Ndio maana watu wakiamini tu na maisha yao huwa yanabadilikaga. Sasa ikikolo kili mwalo twese tuli balondo loli one isagutwalo bukabi hapa. Mtashangaa nalima pakati pa kikolo kya boro. Ameamini, akishaamini. Na tukaangalia ile kwenye Yohana 11 kuanzia mstari wa 40 pale Yesu alipomwambia ni Martha, akasema ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Maana yake ukiamini utauona ukubwa. Utukufu maana yake ukubwa, maana yake hadhi iliyo njema. Kwa usipoamini huwezi kuona utukufu wa Mungu. Naeleweka kitu naongea? Nikawatolea mfano wa kukemea mapepo, mnakumbuka eh? Nikasema mara ya kwanza mimi wakati wa kukemea pepo, haleluya haleluya, wakati wa kukemea pepo nakwambia ili Mungu alilazimisha nikemee kukaliko kwa uopero, si mnakumbuka eh? Wala ambao kuwepo, natolea mfano mara moja. Kwa ilitokea tunaombea mapepo, abantu balibinye wa mapepo waombeaji twali bahano. Kwa kabagio kuifisa kwa nyuma kwa mundu inabidi nungo pele kwa kwako. Na hujawahi ombea kutifiki. Ukubopa kutiro ulimpendwa kukutiro kwa Kyala amekuweka uso kwa uso na tukio mpaka utukufu wake uonekane. Nikawaambia nikashangua ngafu jumo nikaanza kukemea bure. Na jojo hapo pelenga wite wa mumbele haina shida jujujuju. Toka toka ngukemera. Nikanyanyuka limama kule bonge linakuja kwangu. Libalekie wosa wangi. Limbengelito ni mwenye. Ponde kende huyu sio tatizo, sasa hili tatizo. Kwa wapo kabagera lenkeni mbando. Mbapendwa sasa hapa. Bopo bala balebiza biko kemera toka toka fire moto. Kila lugha zinapigwa kule. Sasa joli ikwisa kukumya ngoketa binangu. Ukutalabere kula joma menilenga mwenyewe ikwisa. Ndegubye. Si unajua mtu akiona mapepo eh? Mapepo macho yanaongezeka zaidi na yanatisha likuisa imange ya kutelega likokolie kuja kibigo bigo. Yani likutaga kuno liganie. Kwa likuisolo. Hapo enye nogono ndeke no konsomeo na nsomea pungu lekete kuti moyo Mungu anisaidie hapo. Likuisa ukuwapo kabagiro. Unajua Mungu akitaka kuna vitu unakutana navyo kwa sababu Mungu anataka aonekane live kwako, ujue kwamba na wewe ni mtumishi wake. Sema ameni tena. Haleluya, haleluya. Nikakwambia niliposogea karibu kabisa, neno likaja mdomoni, nikasema nyonye uanguke kwa jina la Yesu. Likadondoka. We nilipopata zile nguvu, umenye muno na asali. Yeye nikasema he, pona wopile papapa moto papa kupeleka kulata. Ukimwenda waombaji dengi pepo liko jwega biko tolano njwego. Denga likajoga kwa shindwa toka to. Denga tena huko hapo wape biko pala njwego.
Wanafikiri kelele ya sauti inaongeza nguvu, hawajui kwamba nguvu iliyoko ndani ndio inayosababisha matokeo. Kwa hiyo nisingejua kwamba ndani yangu kuna kitu cha Mungu mpaka Mungu alipoleta kitu cha kimazoezi. Kwa hiyo niliposema nikajua, nilipoamini nikatamka lile neno, baadaye nikauona utukufu wa Mungu. Mungu aguye. Kumbe hata ndani mwangu nilipomwamini Mungu nimeuona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo toka pale siogopi mapepo. Nikawaambia kuna matatizo mengine yapo kama sehemu ya mazoezi yako, si mnakumbuka eh? Ile nisema kwenye Yohana 9 pale, yule mtu aliyezaliwa kipofu, wanafunzi wakamuuliza wakasema, Yesu, huyu mtu shida hii kuzaliwa kipofu alifanya dhambi yeye au baba yake na mama yake? Yesu akasema sio yeye aliyetenda dhambi wala sio baba yake, ila aliwekwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu uonekane. Kwa aliandaliwa kwa ajili ya majaribio ya Yesu kufungua watu. Kwa papiga tukuketa ngima basimbie tale kuti pabulibe okwe tukupapi kuti ulimo Yesu sawombele fika myako. Haleluya, haleluya. Kwa kuna mambo unayokutana nayo Mungu aliacha ili hapo ndo iliwe jiwe la kupandia wewe kwenye utukufu wa Mungu. Sema ameni tena. Haleluya, haleluya. Narudia tena, haleluya, haleluya. Muamini Mungu, muamini Mungu. Hata unapoomba usipojiamini na kumwamini Mungu, maombi yako ni takataka tu. Anda kusoma kuijiamini. Ulimwengu wa roho hatuukimbii kimwili, hatuukimbii kimwili. Ababi koketa ne mikanda kwago mundu iko wapi ijini kulyaga nkieni kange. Iko wapi kuni kulyaga nkieni. Ulimwengu wa roho haukimbiwi. Nilikuambia vizuizi vya kimwili haviko kwenye ulimwengu wa roho. Si nakumbuka eh? Nikasema lengo wapile nyumba kotili ijini lola kuigala ne fitole kukifigo likote gwe nalingire litasi likokola pale nalingire litasi. Kwa acha kuogopa, kinachokulinda ni neema ya Mungu wala sio mbio zako. Sema ameni.